Mombasa zikashushe kwanza Unguja ndo mzigo uje huku. Hakuna sababu kwa nini meli zinazotoka Dar es Salaam zikashushe Unguja ndo mzigo uje huku. Mambo hayo yanaongeza gharama za usafirishaji, zinafanya bidhaa huku zinakuwa bei ya juu. Nimeagiza mamlaka ya bandari sasa waanze kuweka mtaji wao, waweke fedha hapa, bandari zetu hizi zipokee meli kutoka nje moja kwa moja. Na habari nzuri niliyokuwa nayo ni kwamba tayari kuna meli kadhaa wameshaonyesha nia, wameniambia mimi wako tayari kuleta meli moja kwa moja kutoka Mombasa, kutoka Dar es Salaam mpaka hapa mkoani. Kwa hivyo ninawataka mamlaka ya bandari wafanye hiyo kazi ya kuimarisha hii bandari haraka iwezekanavyo, ili tuweze kupokea meli hizo.
Akizungumzia ujasiriamali, Dk. Mwinyi amesema serikali itahakikisha kundi hilo linapatiwa elimu, mitaji na masoko ya uhakika na kuondoshea matatizo yanayokabili ili kuwaingizia kipato kinacholingana na juhudi zao.
Wakati wa kampeni niliahidi kwamba tutawasaidia wajasiriamali kujikwamua kutokana na maskini, na nilisema kwamba tutafanya mambo matatu makubwa ambayo sasa hivi kwa kiwango kikubwa ndio yanarudisha nyuma maendeleo ya vijana na wale ambao hawana ajira. Kwanza ni elimu ya biashara wanayoifanya. Wako watu wengi wanafanya biashara ambayo hawana ujuzi nayo, matokeo yake hawafanikiwi. Pili ni mitaji. Mitaji bado imekuwa ni midogo, mitaji bado duni, kwa hivyo hufiki mbali, unakwama katikati. Na tatu ni masoko ya bidhaa zetu. Kama huna soko, hata uzalishe namna gani, huwezi kufanikiwa. Kwa hivyo nimewaambia watu wanaotoa kulikuwa kuna mifuko huku serikalini, mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini watu walikuwa wanapewa bila mpango, wanapewa bila ya soko, wanapewa bila ya ujuzi. Matokeo yake zile fedha haziwanufaishi wao na serikali pia inapoteza fedha zile. Tumesema sasa tujipange upya, tuhakikishe watu wanafundishwa kwanza. Kina mama wanaosarifu mwani wapewe mafunzo kwa kazi wanayoifanya, wapewe mitaji ya kutosha, lakini vile vile watafutiwe masoko. Mwani leo unauzwa kwa 500, 600, kazi yake ni kubwa, wananchi wanabaki kwenye umaskini.
Katika kukabiliana na adha ya usafiri katika visiwa vilivyopo karibu na bandari hiyo, Rais Mwinyi amezindua boti mbili za kisasa za kusafirishia abiria zitakazotumika kwa ajili ya wananchi wa visiwa vya Makoongwe na Kisiwa Panza. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Rais ametembelea hospitali ya Abdallah Mzee ili kujua matatizo ya uendeshaji wa hospitali hiyo, ikiwa ni pamoja na ubovu wa vifaa, na kuahidi kuzipatia ufumbuzi ikiwemo upatikanaji wa vifaa vya kisasa vitakavyoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Vifaa vya hapa nimeviona kwa kweli, hospitali kama hii inastahili vifaa bora zaidi. Kuna maabara, kuna radiology.